Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. أما بعد، tukiendelea na darasa hizi za Nuzhatun Nadhar, tumefika katika ibara ya shekhe fa aktharu almuhaddithina ala taghayur. Maanake alikuwa akizungumzia neno mutlaq, almutlaq an-nisbi na almutlaq afwan almutlaq na an-nisbi katika almufrad. Na tukisema afradahu fulan, aghrabahu fulan, ikawa yueleza tofauti hili neno likitumika kama ism ama haya maneno mawili yakitumika kama asma basi kuna utofauti, lakini yakitumika kama afali basi hakuna utofauti. Na ikawa sasa ametoa mfano akasema kwa mfano wake ni kama munqati' na mursal, hal huma mutaghayirani am la. Asema fa aktharu almuhaddithina, basi wengi katika muhaddithina ala taghayuri wanasema kuwa maneno haya mawili, yani neno mursal na munqati' zinatofautiana, na atakuja ataeleza kwa uzuri munqati' nini na mursal nini sehemu yake. Tamam, asema lakinahu inda itlaq alismi, lakini hii maneno haya ama hukumu hii kuwa neno munqati' na mursal za tofautiana kiahkam, yani maana za tofautiana, asema hii ni ikiwa itatumika kama majina, hii ni ikiwa itatumika kama majina. Wa amma inda istimali alfi'li, ama wakati wa kutumia fi'li almushtaq, fi'li yani utumie kwa mfano arsalahu fulan, au aitwaje kwa mfano kutumia arsalahu fulan, asema shekhe fayastamiluna al-irsal fakat, wanatumia tu neno irsal fakat, fayaguluna, wanasema arsalahu fulan. Tamam, yani ni kuwa tabi'i ameiunganisha asnadahu ila nabii ama adafahu tabi'i ila nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam bila dhikri as-sahabi. Ukisema arsalahu fulanun, yani kuwa kuna mmoja katika matabiina ametaja hadithi bila kumtaja sahaba, amesema tu gala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila kumtaja yule sahaba, hii inaitwa irsal. Asema arsalahu fulan, asema hawa wanatumia neno arsalahu fulan sawa kana dhalika mursalan au mungatian. Mtu yote ambaye wakitumia neno arsalahu mara nyingine aweza kuwa maanisha maana ya irsali kule mursal, na mara nyingine waweza kumaanisha mungati. Ndio asema hapa arsalahu fulanun sawaan kana dhalika mursalan au mungatian. Wanatumia neno hili hili arsalahu fulan, fulani amefanya, ameiunganisha hadithi fulani hata kama ile ni mursal au ni nini, ni mungati. Wa min thamma, na kutokana na hiyo, yani kabla hapo ni kuwa tufahamu kuwa tukitumia neno arsalahu fulan, hii yaingia katika maana ya mungati na yaingia yakubaliana na maana ya mursal, kumaanisha kama ambaye maana ni sawa sawa. Ndo asema Sheikh wa min thamma, na kutokana na hapo, kutokana na hili tulolieleza, asema atlaga ghairu wahidin, amekata, ameeleza ghairu wahid, yani zaidi ya mmoja, zaidi ya mtu mmoja. Asemaje? Mimman lam yulahidh mawadhi'a istimalihi, katika wale ambao hawakulahidh mahali panapotumika neno hili arsalahu fulan. Asema ala kathirin min almuhaddithina, juu ya wengi katika muhaddithina, annahum, yani hawa anayezungumza asema wengi katika muhaddithina annahum la yughayiruna baina almursali walmunqati, kuwa hawatofautishi baina ya mursal na munqati. Yani kuwa baadhi ya wale maulama wasema kuwa maulama hawatofautishi, maulama wa hadithi hawatofautishi baina ya irsali na nini ingita, yani almursal na almunqati hawatofautishi. Na kisha ajibu ya Ibn Hajar asema walaisa kadhalik, lakini si hivyo na si hivyo. Kwa ajili gani? Asema lima hararna, kwa haya tuloyaeleza hapo juu ni kuwa neno mursal na munqati katika hadithi zinatofautiana.
Maulama wengi wasema za tofautiana. Lakini ikitumiwa neno arsalahu kwa upande wa fi'li, ikitumiwa kwa upande wa nini fi'li, ikiwa mushtaq, ikitumiwa kwa neno kwa upande wa fi'li, basi hapa zote zamaanisha sawa sawa. Yani ile arsalahu yaweza kumaanisha kwa ile ni mursal na yaweza kumaanisha kwa ile nini munqati. Sasa yule anayesema ati munqati na mursal haina tofauti, yeye kihakika ameangalia ile arsala ilivyotumika kama fi'li, lakini kihakika kuna nini? Kuna tofauti. Kisha asema wagalla man nabbaha ala nukta fi dhalika, na ni wachache walofanya nini, walonabihi watu, yani walokumbusha watu ama walotutanabahisha ama walotanabahisha ala nukta fi dhalika, katika nukta hii muhimu. Tamam. An-nukta wenyewe maulama watuambia an-nukta ni masala dagiga fil ilmi, ni masala yani kidogo yamefichika fichika katika ilmu. Ukisema hadha nukta, nukta tu itwaje al-Iraqi, yani ni kuwa ametia taalikati ndogo ndogo, kuna fawaid ndogo ndogo zilizofichika fichika, si ndogo ndogo lakini yani zilizofichika fichika. Naam, masala dagiga fil ilmi ndo nukta. Asema Sheikh wagalla man nabaha ala nukta fi dhalika. Na mara nyingine tukiona katika mualifina wakisema qalla man nabaha, qalla man gala kadha, qalla kadha, mara nyingine wanaitumia hii lakini kumaanisha na an-nafi al-mutlaq, yani wamesema hakuna kabisa, ingawa yeye amesema ni wachache. Mara nyingine inaweza kumaanisha pia hakuna mtu yeyote alotutanabahisha ama alotanabahisha kuhusiana na nukta hiyo. Naam. Sema wallahu a'lam, na Mola ndo ajua zaidi. Kisha sasa kutoka hapa Ibn Hajar ataanza maudhui mapya, ataanza sasa kuzungumzia tafasili za sahihi. Ataanza kuzungumzia sasa yani itwaje taksimu za sahihi, dhaifu na hasan, taarifu mashuhuri tunazozijua. Hata sasa atagawanya, maana atasema hadithi imma iwe ni hasan, iwe ni sahihi au hasan au dhaifu. Kwa ajili asli ya hadithi hii taksimu imetokamana na wapi? Ni asli ya hadithi ni hadithi imma iwe ni makbuli au iwe ni mardudi. Hadithi imma itakuwa ni makbuli ama itakuwa ni ama ghair maqbul. Tamam. Hadithi ambayo ni ghair maqbul ni dhaifu. Wazi? Ama hadithi ambayo ni makbuli inagawanyika vigawanyo vili, inaweza kuwa ni ile daraja ya juu zaidi ya makbuli. Inaweza kuwa ni daraja ya juu zaidi ya makbuli, inaweza kuwa si daraja ya juu zaidi ya makbuli. Ikiwa ni daraja ya juu zaidi ya makbuli ndo sahihi, na ikiwa si ile daraja ya juu zaidi ndo ikaja ikaitwa nini? Hasan. Ndo maana tukapata hizi vigawanyo hivi vitatu mashuhuri. Naam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kisha vigawanyo vyote vingine kihakika varudi katika hivi vigawanyo vitatu umuman, manake vigawanyo vitazidi vingi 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 vingi. Naam, sasa vile vigawanyo vyote vingine vitakuwa varudi katika hivi, imma ni makbul au ni ghair makbul. Naam, asema shekhe wa khabarul ahadi. Nakumbuka tukieleza kuwa hadithi ni mutawatir, imma ni mutawatir na imma ni ahad, na mutawatir zote ni makbuli. Tamam. Sasa ahadi ndo azungumzia shekhe, asema wa huwa wa khabarul ahad, na khabar hizi za ahad, asema binagli adlin tammi dhabti muttasil sanadi ghairi muallalin wala shadhin huwa sahihu lidhatihi. Asema na hii khabar al-ahad, khabari ya ahad ikiwa ni kwa naql adl, yani aloinukuu wale wenye walioko katika sanad, wale watu waliopokea ile hadithi ni waadilifu. Sema binagli adlin, ni waadilifu, taammi dhabti, yani wanahifadhi, wameweza kuthibiti, yani zile mahfudhati, kile walichoelezwa wamekieleza kama walivyokiona. Mutasili sanadi, na ile sanadi inaungana, yani Zaidi ametukua kwa Amri, ametukua kwa Bakri, ametukua kwa Ali, ametukua kwa Uthmani, ametukua kwa Umar. Si ati Zaidi ametukua kwa Bakri lakini kihakika hajakutana naye, kuna mtu pale katikati na hajamtaja. La, ile si muttasil as-sanad, ile si nini? Si muttasil as-sanad. Na hii muttasil as-sanad pia yafaa kuwa katika mtu apokee kwa mithli, yani adl apokee kwa adl, apokee kwa adl mpaka mwisho wa sanad.
Asema Sheikh ghairi muallalin, haina illa, na illa zitakuja, wala shadhin, wala si nini, si shadh. Tamam. Asema Sheikh huwa sahihu li dhatihi. Hii hadithi ya namna hii, habari ya ahadi ikiwa namna hii, basi hiyo ndo sahihi li dhatihi, yani kwa dhati yake. Tamam. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Haya ni masharti ameyataja hapa kwa ufupi. Na haya masharti ni masharti muhimu. Yakikosekana hatuna uhakika wa ile riwaya. Kivipi? Manake sharti ya kwanza ametaja kwa mfano adl. Manake lau yule mtu si muadilifu aweza kudanganya. Lau yule mtu si muadilifu basi aweza kudanganya. Kwa hiyo hatutakuwa na hakika wa usahihi wa hadithi. Kwa ndio maana tukasema hii ni sharti ya dharura. Tamam. Ikiwa yule mtu hana kudhibiti alfadhi, hawezi kudhibiti viswa, akiulizwa mimi kama ambaye labda nitoke hivi, kama ambaye yani yuwasahau sahau, basi ule uwezekano wa kusahau watufanya pia tusiwe na uhakika. Tamam. Faqad yansa, mtu kama huyu aweza kusahau, ndio maana hadithi kama ile haiwi katika makbuli. Tamam, yani ndio haiwi sahihi. Kisha ikiwa ile sanadi haiko muttasil, sanadi kwa mfano haiko muttasil, kuna mtu amekatika, kuna mtu ameporomoshwa, hayupo, pale kuna shida, hatujui huyu aloanguka, huyu ambaye hajatajwa, hatujui, labda ni si mwadilifu, labda ni fasiki, labda yeye hana tamu dhabti, basi hatuizingatii hadithi kama ile, yani haiwi katika sahihi. Tamam, hajulikani manake yule aloporomoka yaweza kuwa yeye pia ni msahamvu ama si mwadilifu. Naam. Kisha wa in kana fihi illa khafiya yati ma fi, yani upande wa illa inshallah zitakuja, ataeleza zile ilal mpaka tutaweza kuzifafanua. Naam. Na pia ikiwa huyu hadithi hii iliyopokewa, manake amesema hapa wala shadh, ile hadithi isiwe ni shadh. Shadh maana yake ni mtu kukhalifu thika wengine, mtu kukhalifu thika wengine. Kiufupi itakuja pia shadh, yeye mwenyewe atazungumzia. Yeah. Sasa sema hii hadithi haifai kukhalifu thika wengine, manake ikikhalifu thika wengine na wao labda wako wengi ama wao ni authaq minhum, basi wale wengine ndo watatukuliwa, ya huyu alokhalifu itakuwa itawachwa. Naam. Kwa hivyo haya masharti ni masharti ya dharura sana, mpaka tuhukumu kwa hadithi ni sahihi lazima haya masharti yawepo. Asema shekhe huwa sahihu lidhatihi, hadithi hiyo ndo sahihi kwa dhati yake. Naam. Ama ulama watuambia tashihu alhadithi ashal min tadhifihi, kufanya hadithi ni sahihi ni rahisi sana. Tamam, ni rahisi sana kuliko kuhukumu, yani kuhukumu kuwa hadithi ni sahihi ni rahisi kuliko kuhukumu kuwa hadithi nini ni dhaifu. Sababu gani? Manake watu wadhani ni aks. Sababu gani kufanya hadithi, kuhukumu kuwa hadithi ni sahihi ni au ni rahisi kuliko kuhukumu kuwa hadithi ni dhaifu? Kwa ajili wasema hadithi sahihi hata kwa tariki moja, hata kwa sanadi moja tu, tukiwa na sanadi moja, madamu tu haya masharti yako, tukiwa tu na sanadi moja, moja kwa moja sisi tutahukumu kuwa hadithi hiyo nini ni sahihi. Lakini ili tuhukumu kuwa hadithi fulani ni dhaifu, lazima tupitie, tutafute, je, hadithi hii haina sanadi nyingine? Mpaka utafute zile sanadi zote, uziangalie, uchambue, uchambue, ndio mwisho useme angalia hii hadithi ni dhaifu. Kwa sababu gani? Kwa ajili njia zote zilizokuja labda ni dhaifu. Lakini hadithi kuifanya sahihi hata huhitaji kuangalia sanadi zingine. Wewe kazi yako tu ni kwenda na kuchukua ile sanadi iliyoko itwaje, ukipata sanadi iko sawa moja kwa moja wa hukumu. Kwa hiyo unaona hakuna yani upande wa kusahihisha hadithi ni rahisi kuliko kudhaifisha. Maana kudhaifisha mpaka uangalie zile sanadi zote, mpaka uangalie zile sanadi zote. Naam. Anasema Sheikh tasihu alhadithi ashal. Naam. Tukirudi katika matni, yani katika kitabu, asema Sheikh wa hadha awwalu taksimi magbuli, na hii ndo taksimu ya kwanza ya hadith maqbul. Manake ila arba'ati anwa, ni kuwa makbuli, hadithi makbuli amezigawanya sehemu nne. Amezigawanya sehemu nne. Na hizo sehemu nne ni kuna sahih li dhatihi, sahih li ghairihi, hasan li dhatihi, hasan li ghairihi. Hizi zote ni ahadith maqbul. Asema Sheikh wa hadha, yani hii as-sahih li dhatihi huwa au wa hadha awwalu taksimi maqbulin, ila arba'ati anwa, na hii ndo taksimu ya ndo katika ndo kigawanyo cha kwanza cha makbuli baina ya vigawanyo vinne. Li'annahu, kwa sababu hiyo, imma li'annahu imma an yashtamil, yani li'annahu li'anna al-maqbula, hapa dhamiri itakuwa yarudi katika makbuli, yani hadithi makbuli, imma an yashtamila min sifati al-qabuli ala a'laha am la. Tamam. Imma la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Yani imma hii hadithi ambayo ni makbuli, imma iwe na zile sifa za kabuli juu kabisa au iwe haina. Sema li'annahu imma an yashtamila, imma hii hadithi ambayo ni makbuli, an yashtamila min sifati al-qabuli, iwe na zile sifa za kabuli ala a'laha, yani kwa daraja ya juu zaidi, au la, yani au haina, ina sifa za kabuli lakini si katika daraja ya juu zaidi. Asema shekhe al-awwalu, yani ile ambayo ina daraja ya juu zaidi, asema al-awwalu as-sahihu li dhatihi, hii ambayo ina sifa za kabuli ya daraja ya juu zaidi kabisa, hii yaitwa nini? As-sahih li dhatihi, ni sahihi katika dhati yake. Wathani, na ya pili, in wujida ma yujbaru dhalika alqusur kakathrati turuq, na ya pili ni ile ambayo haina sifa za kabuli za juu zaidi, tamam, zimepungua pungua kidogo zile sifa, lakini asema wujida ma yujbiru dhalika alqusur, kupatikane kitu ambacho kina cover, kina finika finika yale mapungufu. Tamam, manake angalia nini ya kwanza, kigawanyo cha kwanza sifa zote ziko juu zaidi za kabuli. Kigawanyo cha pili imepungua pungua zile sifa za kabuli, lakini kuna sababu zingine zinaipa nguvu ile hadithi. Asema fahuwa, sasa hii asema afwan, kakathrati turuq, kama ndia ziwe nyingi, yani hadithi ni moja, sifa za kabuli zimepungua kidogo, lakini sanadi ziko nyingi, yani turuq ziko nyingi, riwaya ziko nyingi. Asemaje? Fahuwa sahihu aidan, basi hiyo pia huitwa sahihi, lakini asema lakin la lidhatihi, hii haitwi sahihi lidhatihi, bali yaitwa sahih li ghairihi, sahih li ghairihi. Asema wa haithu la jubrana, na tupate hadithi ambayo hizi sifa za kabuli zipo lakini si daraja ya juu zaidi. Kisha wa haithu la jubrana, na wakati huo huo hakuna jubrani, yani hakuna mambo mengine yanayofunika funika yale mapungufu ya sahihi. Asema fahuwa alhasanu lidhatihi, basi hadithi kama hii huitwa hasan lidhatihi, hadithi ambayo ina sifa za kabuli lakini si ile a'la daraja, si sifa kwa ukamilifu kabisa, la, bali upungufu, na hakuna sababu, hakuna mambo yanayokuja yakapunguza ule upungufu, yani yakafinika finika ule upungufu, basi hii huitwa hasan lidhati. Asema fahuwa alhasanu lidhati, basi hiyo ni hasan katika dhati yake. Kisha asema shekhe, wa in gamat garinatun, na kukisimama karina, yani kidalili hivi, turajihu janiba gabuli ma yutawaggafu fihi fahuwa alhasan aidan lakin la lidhati. Na tupate karina, tupate dalili, tupate labda hadithi zingine ambayo italemea upande wa kabuli. Yani sisi tuna hadithi, hadithi yenyewe labda haina sifa za nini, za kabuli, tamam, haina sifa za kabuli, ama sifa za kabuli ziko chini sana, mpaka kuwe sasa kuna usawa, huwezi kukubali, haina sifa za mardudi na pia haina sifa za nini, za kabuli, labda ni rawi ambaye hajulikani. Hii tukipata, manake tulitaja kule mwanzo, hadithi tuweza kugawanya mara tatu: imma ni makbuli, yani ina sifa za makbuli za kukubaliwa, ama sifa za kukataliwa, na kuna moja iko baina, iko kati na kati, haina sifa za kukubaliwa au sifa za kunini, za kukataliwa, za kuwa mardudi. Sasa hapa asema lao tutapata hadithi ambayo iko kati na kati, haina sifa za kabuli na haina sifa za nini, za kukataliwa, Kisha tukapata dalili ambayo inafanya tarjihi upande wa kukubaliwa, yani ile hadithi bora zaidi, yani itakuwa karibu zaidi na nini, na kubaliwa. Ndio hapa asema wa ingamat garinatun, na kukisimama karina, turajihu, ile karina inafanya tarjihi janiba gabuli ma yutawagafu fihi, upande wa kukubali ile hadithi ambayo tulikuwa tumesimama, ile ambayo ilikuwa haijathibiti sifa za raddi wala sifa za nini, za kabuli. Asema fahuwa alhasanu aidan, basi hiyo pia huitwa ni hasan, lakin la lidhatihi, si hasan lidhatihi, bali huitwa hasan lighairihi. Kisha asema shekhe, waqaddama alkalama Au waguddima alkalamu, waweza kusema waqaddama alkalama, yani yeye amekadimisha kalamu, au waguddima alkalamu kwa mabni majhuli. Sasa uguddima alkalamu ala sahihi lidhatihi liuluwi rutbatihi. Naam. Na kumekadimishwa maneno katika ile sahihi katika dhati yake. Hii ndio tumeanza nayo. Kwa sababu gani anasema liuluwi rutbatihi? Maana hii ndio ina martaba ya juu zaidi, hii ndio ina daraja ya juu zaidi, basi ndio tumeanza nayo. Naam. Kisha asema wal muradu bil adli, atasherehesha sasa yale masharti yeye mwenyewe. Inshallah tutaendelea katika darasa ijayo. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wallahu a'la wa a'lam.